Ya kinywa changu mwanangu, jipatie hekima, jipatie ufahamu mwanangu, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu mwanangu. Umtukuze Bwana, naye Bwana atakutukuza. Mwanangu, atakupa neema iwe.
Ndugu zangu katika Kristu, tumsifu Yesu Kristu. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, Jumapili ya 31 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A wa Kanisa. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 12, yahusu Yesu kuwalaumu walimu wa sheria na Mafarisayo. Katika Injili hii, katika kipande hiki cha Injili tukisoma, Yesu anaongea na umati wa watu wakiwemo pia wanafunzi wake, akiwapa ushauri kwamba wawe na tahadhari juu ya walimu wa sheria na Mafarisayo, wayafuate yale ambao wanayahubiri, lakini wasifuate nyenendo zao. Kwa hiyo shikeni na kutekeleza chochote watakachowaambieni, lakini msiyaige matendo yao, maana hawatekelezi yale wanayowahubiri. Ndugu zangu katika Kristo, katika maisha yetu ya kila siku tunakutana na watu wenye tabia, hasa tabia za Mafarisayo na wenye tabia pia za walimu wa sheria. Yesu anatambua kwamba hawa tunaokutana nao katika maisha yetu wenye tabia hizi za walimu wa sheria na Mafarisayo wanaweza kutuambia mambo mazuri, wanaweza kutupa ushauri mzuri, wanaweza kutuelekeza kuhusu jambo fulani zuri katika maisha yetu. Yesu anatuambia tulifuate au tuufuate ushauri wanaotupa, tufuate maelekezo wanayotupa, lakini tusifuate matendo yao. Lakini tusifuate matendo yao, kwa sababu watu inawezekana ni wazuri sana kwenye kutoa ushauri, ni wazuri sana wa kutuelekeza kuhusu kuishi maisha mazuri na ya kumpendeza Mungu. Wanakuwa ni watu ambao watatushauri namna ya kutenda mambo mema, namna ya kutenda matendo ya huruma na kadhalika, lakini labda wao wenyewe hawayafanyi, wanafanya kinyume kabisa. Kwa Yesu anatoa ushauri kwa wanafunzi na waumati wote waliomzunguka kwamba faidikeni na yale ambayo watawafundisha au yale watakaowaelekeza, yale watakaowashauri, lakini tafadhali msifuate matendo yao, kwa sababu wengi wao hawafuati yale wanayohubiri, wengi wao hayaishi yale wanayowaambia mwenye muyaishi. Kwa hiyo wanaweza ukawa na watu wazuri kabisa wa kukupa ushauri, ndugu yangu, unaweza ukawa na watu wazuri kabisa wa kuelekeza njia ipi ya kufuata upate mafanikio. Yesu anasema fuata. Fuata hayo ambayo mtu anakushauri, fuata hayo mtu ambaye anakupa kama kielelezo ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, lakini yawe ni mambo mema. Kuna watu wanaotoa ushauri kuhusu mambo mabaya. Yawe ni ushauri wa mambo mazuri, fuata hayo. Lakini usipende kuangalia matendo ya huyu mtu, kwa sababu huyu mtu ukiangalia matendo yake utapotea. Kwa sababu matendo yake utakuta hayaendani kabisa na ushauri aliyokupa. Matendo yake utakuta hayaendani kabisa na maelekezo anayokupa. Labda kwa nini hawezi kushauri ufanye kama anafanya yeye? Kwa sababu anaogopa utaangamia. Labda ameshapata experience ya mambo mabaya anayofanya, ndio maana anakushauri wewe ufanye mazuri, japokuwa yeye hayafanyi. Ameshazoea haya mambo mabaya na hawezi kuyaacha, lakini anakushauri wewe ufanye mazuri ili usije ukaanguka kwenye shimo yalipo yeye, au usije ukaingia kwenye giza aliko yeye. Kwa hiyo uwe makini, kuna mambo mawili hapa. Kuna anafundisha mambo mazuri ya kufuata, kwa sababu labda yeye katika maisha, kwa sababu ya kutokufuata mazuri, amekuwa na maisha alionayo, maisha ambayo sio mazuri. Au inawezekana pia ni kwa sababu ya kujionyesha. Kwa sababu Mafarisayo hapa na walimu wa sheria wanaonekana ni watu ambao ni watu wa kupenda maisha ya kujionyesha. Mtaani wanaitwa walimu, wanaitwa viongozi, wanaitwa majina ya kujisifu. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda sifa, watu wanaopenda wasifiwe huko mitaani na kadhalika. Kwenye makutano ya watu, kwenye sherehe, wanapenda viti vya kwanza kwanza, wawekwe sehemu ambazo wanaweza kuonekana na kadhalika. Haya ndio matendo ambayo Yesu hataki tuyafuate, ya kujionyesha, ya kutaka sifa, ya kupenda kupewa kipaumbele, ya kupenda kupewa kipaumbele kila mahali unapokuwa. Yesu hataki tufuate hayo, anataka tufuate tuwe wanyenyekevu, Tufuate mafundisho tunayopata kutokana na marafiki zetu. Wanaweza kuwa pia kweli makatekista, mapadri, masista wa seminari, watu wa ndoa, walei wanaotufundisha mambo mazuri. Yesu anatupa ushauri mzuri kabisa, tufuate wanayotushauri kama ni mambo mazuri, lakini tusifuate matendo yao. Unakuta wanasema kwamba wahubiri wengi siku hizi pia wanasema hivyo, fuata ninayohubiri usifuate matendo yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kweli ukifuata matendo yake utaishia pabaya, utaangamia. Kwa hiyo ni vizuri ufuate anayehubiri, kwani hayo unakuta sio maneno yake, mara nyingi unakuta ni maneno ambayo amevuviwa na Roho ili aweze kupeleka ujumbe wa Mungu kwa watu. Kwa mara nyingi wanaosema wahubiri, wanaosema mapadri, wanaosema masista au viongozi wa dini, walei na kadhalika, wanasema sio kwa sababu wao wanayaishi, kwa sababu wao ni wajumbe wa Mungu. Mungu anatumia mdomo wao ili basi message iweze kutufikia, ili ujumbe uweze kutufikia kuhusu sisi kubadili style ya maisha yetu, kuhusu sisi kuishi maisha mazuri na maisha ya kumpendeza Mungu. Ndio maana tunaalikwa kuyafuata. Sasa tusipende sisi pia kufuata matendo ya hawa watu, kwa sababu mara nyingi hawa wanaojiita walimu, hawa wanaojiita tungesema hata sisi basi mapadri, sio hatujiiti, mwingine wanatuita mapadri na kadhalika. Tunaweza tukakosa huo uhalisia wa kile tunachofundisha na kile tunachoishi. Unaweza kawa hakuti, ukiangalia maisha yetu, ukiangalia na kile tunachofundisha haviendani. Haviendani. Ndio maana Yesu anasema fuata maneno yao, lakini usifuate matendo. Fuata ushauri, fuata mafundisho, lakini usifuate matendo ya huyu mtu. Ingekuwa jambo jema sana huyu mtu angefundisha kwa maneno na kwa matendo. Ndio mwaliko ambao Yesu anapenda kutupa sote, kwa sababu yeye alifanya hivyo kwa maneno, kwa matendo. Lakini Yesu pia anafahamu kwa udhaifu wa kibinadamu, wengi wetu ambao ni wafuasi wa Kristo hatuna ule uhakika, hatuna ule mfano wa kimatendo na maneno, kwamba maneno yetu yanaendana na matendo yetu. Mara nyingi tunakuta tuna maneno mazuri, maneno ya kushauri, maneno ya kuunga mkono, maneno ya kumsaidia mtu, maneno ya kumuinua mtu, lakini kwenye matendo yetu tunakuta basi ndio ambao tuko chini, tuko chini kabisa. Mara nyingi nimekuwa nikisema hata baada ya kupadrishwa, ni katika neema ambayo nilimwomba Mungu, ni kwamba nijalie nisiwe mpiga debe. Piga debe nikiwa na maana kwamba napigia debe watu wengine wafuate mambo yaliyo mazuri, wafanye yaliyo mema, wajitahidi waweze kwenda mbinguni, wampende jirani, matendo ya huruma na kadhalika, alafu mimi sifanyi hata kimoja kati ya hilo. Nafanana na ule wimbo ule mwanamuziki wa nyimbo za dini au nyimbo za kibiblia wanaita gospel, aliyeimba kwamba usiwe mpiga debe wa matatu anayesema twende kisha anabaki nyuma. Kwa hiyo wengi wetu tusipokuwa makini, sisi mapadre, labda hata masista, makatekista, walei na kadhalika, tunaofundisha dini, tunaofundisha matendo ya huruma, tunaofundisha mambo mema ya kufanya na mabaya ya kuacha, tusipokuwa makini tutakuwa kama wale wapiga debe wanaosema twende twende twende, lakini wenyewe hawaendi, wanabaki pale pale. Hivi tunapigia kidebe watu wengi waweze kuchagua njia ya kwenda mbinguni, wafanye matendo mema yatakayowezesha kufika mbinguni, yatakayoweza kupokea uzima wa milele katika maisha yao na kadhalika. Alafu sisi hatufanyi. Kwa hiyo sisi tunakuwa tumebaki nyuma. Basi linaenda, tunabaki hapa tulipo. Wengine wanaenda mbinguni, sisi tunabaki hapa tulipo. Kwa hiyo ni jambo ambalo Kristo alilitambua na anatuasa. Sasa sisi ambao leo hii ni walimu wa neno la Mungu, tunaweza tukafanana kabisa na walimu wa neno la Mungu wa kipindi hicho. Sisi ambao leo hii kwa ufuasi wa Kristo tunaweza kuwa kama Mafarisayo, watu washika dini sana, lakini pengine tunaishika tu kwa maneno, kwa matendo hatufanyi. Sisi ambao tunaweza kuwa ni watu wa kuwa na sifa, watu wa kujionyesha na kadhalika, kwamba ni watu wa wema, watu kadhalika, lakini kumbe maisha yetu halisi hayapo hivyo. Yesu hapendi tuwe wanafiki, hicho ni kitu kimoja. Anapenda tuwe wa kweli, matendo yetu yaendane na maneno yetu. Lakini Yesu pia anasema tusipoteze fursa. Endapo mtu mdhambi akituongelesha jambo jema, akituelekeza kuhusu jambo jema, tusiache kulifuata eti kwa sababu huyu mtu ni mdhambi. Yesu anasema vizuri kabisa, fuata alichokuelekeza kwa sababu kitakuwa ni mwanga wa maisha yako, usifuate maisha yake. Kama unataka kufuata matendo ya mtu, Yesu mara nyingi anajiweka yeye mwenyewe kama mfano halisi wa matendo. Na mara nyingi tunapoongelea kuhusu mfano halisi, kama ukitaka mfano halisi wa mtu ambaye alitenda kweli katika maisha yake, Ni Yesu Kristo mwenyewe. Ndio maana katika amri ya mapendo anasema mpende, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Ukiwa unajua kwamba yeye anajiweka kama mfano, kwa sababu wengi wetu sio mfano. Wengi wetu sisi sio mfano. Tunaweza kuwa mfano katika mafundisho, mfano katika maneno, mfano katika kutoa mambo yanaweza kuwasaidia watu kuondokana katika shida, katika matatizo, kuinuka katika maisha, kuacha njia ya wapotofu na kuchukua njia iliyo sahihi, lakini kimatendo hatumfikii Yesu. Kwa hiyo Yesu pekee ndo anaweza kuwa mfano kwetu kwa ile hali ya kimatendo. Kwa sababu ndio maana Yesu anasema usimuite mtu yote mwalimu, mtu mmoja tu ni mwalimu wako. Usimuite mtu kiongozi, kiongozi unaye mmoja tu. Usimuite mtu baba, baba unaye mmoja tu, kwa sababu Yesu Kristo ndio mfano halisi wa hayo yote. No? Kwa hiyo tunaweza tukaendelea kupeana vyeo na kadhalika kwa ajili ya kuitana mtaani na kadhalika, lakini visio vya kujionyesha, vitokane na ile hali nzima ya Yesu Kristo aliyotufundisha, utumishi kwa wengine, unyenyekevu na utumishi. Kama mtu ananiita kwa jina la cheo, isiyo kwa sababu na kujionyesha, lakini iwe kwa sababu ya utumishi uliotukuka, iwe kwa sababu ya upendo wangu katika kugawanya talanta zile ambazo Mungu amenipa ziweze kuwafaidisha wengine. Hapo tutakuwa tunafanana kidogo na Yesu alivyofanya, aliyejitoa maisha yake kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo kama tunaweza tukaitwa majina mitaani na kadhalika ya kusifiwa, iwe ni kwa sababu ya kujitoa kwetu kwa ajili ya wengine. Lakini nasema kwamba tuwe makini, kwa sababu wengi ambao wanapenda kujionyesha, wanaopenda kujisifia na kadhalika, matendo yao hayaendani na maneno yao. Kwa hiyo tuombe neema ya Mungu, tuombe neema ya Mungu ndugu zangu katika Kristo, ili basi Jumapili hii katika sala zetu na maombi yetu Mungu atujalie ili maneno yetu yaweze kuendana na matendo yetu, lakini pia tuwe na ule uelewa wa kuweza kuyafuata yale ambayo tunafundishwa na wale ambao Mungu anawatuma kwetu kutupa ujumbe fulani. Wale ambao ni manabii wa Mungu wanaweza kuwa na maisha mabaya na kadhalika, wanaweza kuwa ni wadhambi, lakini wanaweza kuwa ni wajumbe wazuri wa Mungu, wanatuletea habari njema. Na Yesu hapa anatuambia tufuate ujumbe tunaopewa, tusifuate matendo yao, lakini tufuate ujumbe tunaopewa. Kwa ndugu zangu katika Kristo, tuombe neema ya Mungu ili tuweze kufuata ujumbe tunaoletewa na wale ambao Mungu anaweza kawa anawatumia ili kutufikishia ujumbe, kuweza kuyaboresha maisha yetu, hasa maisha yetu ya kiimani, maisha yetu ya kimapendo, maisha yetu hasa ya upendo kwa jirani. Tufuate tunayoelekezwa, tufuate ambayo watakuwa wanatupatia, kwa sababu mara nyingi unakuta ujumbe huo ni ujumbe ambao Mungu anapenda kutufikishia. Na tufuate ushauri wa Yesu Kristo kwamba tusiangalie kwenye matendo, kwa sababu tukiangalia kwenye matendo tutakosa hamu. Kwa hiyo ni vizuri tukafuata maneno ambayo yanaweza kutusaidia sisi na kuweza kubadili maisha yetu, badala ya kuangalia kwenye matendo, kwa sababu tukiangalia kwenye matendo hayaendani na maneno, mara nyingi hayaendani na maneno ya mtu. Na mtu anaposema maneno mazuri ya kutusaidia, maneno mazuri ya kiushauri na kadhalika, mara nyingi sio yeye, ni Roho aliye ndani yake labda anavuvia ili aweze kufikisha ujumbe. Mungu akubariki sana na kutakia Jumapili njema na wiki njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Wala usiyakatae maneno ya kinywa changu mwanangu, jipatie hekima, jipatie ufahamu mwanangu, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu